Rachel Wandeto aliyekuwa akipokea matibabu baada ya kushambuliwa kwa kuchora mchoro wa Rais William Ruto. Wandeto alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta baada ya kushambuliwa katika eneo la Mwiki Kasarani. Wizara ya Usalama nchini inasema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na tukio hilo.
Kwani nimeamua kukula pesa peke yangu ya Ruto. Nikamwambia sina. Akaniambia nitembee, akaniweka katikati. Akanipeleka na huko mwisho.
Kuma kũrecho
Na huko kwenu Chiro.
No gwĩtĩkĩra gũthiĩ nĩkĩ handũ ha ũruge?
na ũregire kũnjĩta nĩkĩ?
Gwĩ thimũ ũkũhũrĩirwo, gwĩ thimũ ũkũhũrĩirwo.
Sasa nilikuwa tu
Ũgũthiaga kũ?
Atĩrĩrĩ, gwĩ thimũ kũmenya harĩa ũrĩ.
okay. Juzi nilifuatwa tu na naona kuna watu wananifuata wanasema ni
No ũgucie
sasa mi nikaingia kwa ploti, sikufikiria ni kitu serious. So leo nikitoka tu kwa soko nikiteremka hivi naona tu watu wananiambia ni send money, niwatumie pesa, nawaambia sina.
Arega kũhũrĩra nĩkĩ ti kaba tũngĩagĩtũma mbeca icio.
Coupled with the recent violent attacks on Ms. Rachel Wandeto, who passed on this morning, we are witnessing a clear scheme where a section of political class is making incendiary statements to fund intolerance and ethnic bigotry and organizing gangs to spread terror, sabotage government projects, and profile and intimidate those of different political opinion, especially those who support government. We wish to reassure the country that the government will do everything in its powers to protect lives and property, and at no time would lawlessness be allowed to take root in any part of our country. We will intensify our fight against organized crime and its sponsors who are hell-bent on propagating anarchy.